Okay, uhali gani mtazamaji wa Vido TV? Mimi naitwa Mtema. Tumetoka kushuhudia bonge moja ya gospel kutoka kwa ndugu yangu huyu, atajitambulisha yeye ni nani na amejiandaaje kwa ngoma hii ambayo ameintroduce leo. Ndugu yangu, habari za jioni.
Njema kabisa.
Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Matthew George Chale. So pia jina langu lingine la kazi zangu pia ni Oppa. Yeah.
Tumetoka kusikia hii ngoma. Kwanza hii nyimbo inaitwaje?
Hii nyimbo inaitwa Jehova. Yeah.
Binafsi nimeikubali sana hii nyimbo.
Amina.
Umejipangaje kwenda kuiachia hii nyimbo?
Oh, mi huwa katika mambo yangu namtanguliza Mungu zaidi. Kwa sababu pia itabidi nikuibie siri kidogo. Hii Jehova instrumento zake ziko high, of course ni ya kucheza zaidi, ila ukisikiza message so imekuwa ina message kali kidogo. Mi kwangu ni ushuhuda. Of course ninavyozungumza ni Mungu yule yule jana juzi, kama yale alipita naye atapita. Ni kuna mapito ambayo pia nilipita ambayo yalikuwa ni magumu sana. Nilikuwa naweza kutapika damu kutwa nzima. Natapika damu inaweza kufika hata nusu ndoo. Damu unadeki. Nikianza kutapika saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana, naweza nika break kidogo pale lisaa na nusu nikaanza. Then labda mpaka saa 11 nikapumzika kidogo. Nikaanza saa 1 then labda mpaka saa 6 usiku watu wamelala. Ilikuwa ni mapito magumu sana. Na nikaanza kutapika acid ile, ninatapika ninaungua. Na kuna siku nilitapika nikatapika kwenye chupa ya take away ya soda ile. Unajua ule mdomo ni mdogo mtangazaji, lakini ukitapika damu nani ile acid nyingi inamwagika, lakini ilijaa chupa. Nilipompelekea daktari aliogopa sana. Kaniambia sioni dawa ambayo inaweza kupambana na acid ya kiasi hiki. Na unatembea vipi? Lakini katika mapito yote hayo pia mimi ya kutapika damu kiasi hata nusu ndoo, ila sikuwahi kuongezwa damu. Nimepitia hayo mateso zaidi ya miaka 3. Na kuna mapito mengine pia usiku, wakati mwingine nikitaka, yani kama nataka kwenda kurekodi kesho, naona joka kubwa linaniambia hutaweza. Hii huduma hutaweza kufanya. Kwa hiyo huduma yangu ilikuwa imefungwa, ndio maana unaona leo nakuja kama upcoming. So lakini nadhani kwa kiwango ambacho labda Mungu ameniweza kunibless kidogo, huenda nadhani kuna mara ningefika. So huduma yangu ilizuiliwa, lakini nashukuru kwa kuwa sasa imefunguliwa. Ninaamini nitaenda kufanya mambo makubwa kwa sababu ni kusudi la Mungu, lazima litimie. Huu ni mpango wa Mungu, sio mimi. Mungu mwenyewe ndo kanipigania na sio mimi. Sikuwahi kufikiri nitakuja kufanya mambo makubwa hivi, nitakusanya watu hivi, nitafanya nyimbo ya level hii kwa wakati huu ghafla. Lakini ni kwa sababu ni mpango wa Mungu, na nilijua kwamba huu ni mpango wa Mungu. So mara kadhaa licha ya huyo adui kuniambia sitaweza, lakini Mungu alikuwa akiniambia kwamba nitaweza. Yeah.
Mashabiki wengi sana wamekubali nyimbo yako. Wewe unajisikiaje?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu wamekuwa na vibe ambayo mwenyewe sikutarajia, wamefurahi, wameshangilia, wamecheza, wametoka jasho. Nimejihisi furaha sana kwa sababu huu ni utukufu ambao shetani aliuzuia, leo uko huru.
Kwa nini Mani Water na sio mtu mwingine?
Yeah, of course mimi ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu sana kufanya kazi na Maniota. Na tuna kazi nyingi ambazo hazikuwahi kutoka enzi hizo toka nafanya Bongo Flava. Ndo kipindi hicho niko na hiyo vita. Of course nilikuwa nakuja studio naambiwa hutaweza, nikifika naumwa tumbo mno, sauti haitoki, masikio yanauma, unasikia yani hata kiki huwezi kusikia. Kwa hiyo of course naimba off timing zile, of course sauti haitoki, inakuwa ndogo sana, tumbo linanguruma, nashindwa kufanya, tunaacha. Mara kadhaa tumailisha, kwa kuna instrumental kadhaa, kuna idea kadhaa tuliziacha, na of course nahisi nitakuja nimwachie then, kwa sababu ana watu ambao anawa manage, of course atafanya nao, lakini ni mtu ambaye alikuwa ni producer wa ndoto yangu, na kama umesikia ile nyimbo ina vitu vya kipekee sana, sidhani kama kuna producers ambaye anaweza akafanya. Yeah, of course. Kwa hiyo ni rafiki yangu, lakini pia na kuna siri kubwa kwenye huu wimbo kwa sababu kashiriki yeye mwenyewe, kashiriki mke wake na wadogo zake mke wake wawili. Yeah. Mwingine kashiriki kwenye kubaki, lakini pia mkewe na shemeji yake mwingine ambao wameenda kutengeneza kwa ndugu watatu wameshiriki kwenye video. Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako sasa, wameshaisikia hii ngoma, unawaambia nini?
Ni double double kwa sababu ni mpango wa Mungu. Of course, ingekuwa mpango wangu ungeishia kati, lakini huu ni mpango wa Mungu. Kuna mambo makubwa, sababu Mungu kanionyesha mambo makubwa sana. The way na rudi tena kwenye mikono ya Bwana na kwenda kujikabidhi, then yeye ndio anayefanya. Hata mimi sio kwa uwezo wangu kufanya hii.
Ni yeye ndo kaweza. Huyu ambaye ameniwezesha kufanya hii, ni nami ataniwezesha kufanya kubwa zaidi ya hizi. Kwa hiyo wawe tayari, kwa sababu mimi naamini kufanya hii ni mpango wa Mungu, sio mpango wangu.
Thank you so much.